Mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Adamu, ili Adamu atoe majina. Na kwa bahati nzuri wale wanyama wanapokuja kwa Adamu walikuwa wanakuja wawili wawili, ng'ombe wawili. Adamu akatoa majina, hii itaitwa tembo, itaitwa kuku, itaitwa simba, itaitwa kenge, kila kitu akatoa majina. Biblia inasema akawapa majina yao wote. Lakini Adamu anapotoa majina alikuwa anaangalia hao wanakuja wawili wawili, mpaka mwisho ile kazi akagundua hii ni kupigana na mikono miwili, kama vile miwili wanatembea wawili nao wale ni kuku, lakini sasa yeye huo ndio mpango wa Mungu. Usingizi mzito, Adamu akalala. Halafu Biblia inasema akatoa ubavu wake mmoja kwa Adamu, akatoa ubavu mmoja. Sijui kama wanaume mmewahi kufanya ile zoezi la kuhakikisha una kasoro ya ubavu au huna kasoro. Sijui kama mmewahi kufanya ile zoezi. Ni kweli eh? Na mimi nilifanya zoezi ninapoanza kufungisha ndoa, ili nisiseme unachukua ubavu wako. Haleluya. Ubavu wako ni ubavu ulitolewa mpaka jazia nyama. Nilikuwa utakuta wakina mama wana nyama nyingi kuliko bali ni urithi apatao mtu kwa baba yake. Lakini mke mwenye busara mtu atamtoa kwa Bwana. Haleluya. Mke wa kuishi na wewe utampata kwa Bwana. Nataka niwaambie siri. Mabinti kabla hajaolewa mpole, mnyenyekevu, hajui kusema. Akisema sauti haitoki. Akicheka ni kama anatabasamu. Anatafuta apate mume. Anatafuta apate mume, ameficha kucha. Ili umpate kosea namba ya kiatu, utaweka karatasi, utavaa, utakwenda. Usikosee kuoa. Mwanamke hata kama ni mfupi kama mbilikimu, lakini akichanjamaa ndani ya nyumba ukae. Ukae, nakwambia. Mwenye hekima alisema ni afadhali kukaa porini kwenye kibanda cha wawindaji sio cha namna gani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Sio jambo dogo hilo. Yule mwenye hekima anasema hivyo. Wote upo ubavu wako. Sio mbavu, upo ubavu wako, sio mbavu, upo ubavu wako mmoja. Alitoa ubavu mmoja. Kama kuna mtu ana wake zaidi ya mmoja, ubavu mwingine wa pili tutaweka hapo ubavu. Halafu nyinyi vijana mtaka kujua mbavu ni mbavu, nyingine pana, nyingine nyembamba, nyingine ndefu, nyingine fupi. Sasa leo hii tunarudisha ubavu wa sababu ni mahali pake. Kama ni mrefu, huyu mwanamke amezidi, amezidi. Hajazidi, ulikosea kuoa. Ulichukua sio ubavu wako. Utampata kwa Bwana. Amen. Lazima vijana mjifunze kumtafuta Mungu awaongoze. Vijana wanatafutana kwenye mitandao.
Ndio.
Nilikuwa nafikiria siku moja, sisi turudi kwenye utamaduni wa zamani wa wazee kuwatafutia mpaka kifo. Kwa lazima umuulize Mungu akupe wa kwako. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni muhimu sana. Na huo ndio mpango wa Mungu kabisa, kwamba upate mke aliye halali yako, aliye wa kwako. Usikosee kuoa. Kosea kitu kingine. Nikisema haya vijana hawaelewi. Walio wanajua. Maana kuna wengine wanaota moto hapa. Wakitoka nje wanacheka, lakini wakirudi nyumbani kila mmoja anageukia kwake. Hawaelewani, hawaongei. Kwa sababu gani? Walioana bila kuzingatia kanuni za kiroho. Nataka niseme mke wa kweli utampata. Nikisema wajibu wa wanandoa namaanisha hata uliooa. Kuna wengine hapo walikupusha tu mitaani huko wakabebana, kwa neema ya Mungu wanaishi, alafu wameokoka, wako ndani ya wokovu, lakini hawakupata mawaidha.
Lakini wengine walifundwa, lakini wanapuuza. Niwakumbushe tu wajibu wa kila mmoja aliyeolewa. Ninapokumbusha wajibu wako, napowaambia wajibu hao hapa, na nyinyi pia na shida, angalia ni wapi unapokosea, alafu ukitoka hapa karekebishe, ndoa itakuwa paradiso ndogo duniani. Amen. Haitakuwa ndoana, itakuwa paradiso ndogo duniani. Lakini wajibu huu naanza kuzungumza kwenu Samuel na Glory. Nitaanza na wajibu wa mwanamke katika ndoa. Efeso sura ile ya 5, tusome mstari ule wa 22. Efeso sura ya 5 mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa miili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Wajibu wa mwanamke yeyote aliyeolewa. Akina mama wengi au mabinti wengi wanaamua kwenda kuolewa bila kukaa na kufanya tathmini. Unapoenda kuolewa, fahamu unaenda kutawaliwa. Sasa unapokuwa hujatambua hilo kwamba unaenda kutawaliwa, utafika katika ndoa unataka madaraka. Pia sasa hivi naye atafanya nini? Atamtawala. Kwa mwanaume atamtawala mke wake. Kwa lazima ujiandae kisaikolojia kutawaliwa. Ule uhuru wako uliokuwa nao kwa wazazi sasa hutakuwa nao tena. Unaenda kuwa na madaraka nyumbani mwako. Utarudi kwa muda unaotakiwa kama mwanamke. Kwa hiyo tayari uhuru wako unaondoka. Lazima kubali kutawaliwa. Kwa hiyo Glory, umeamua kuolewa, tambua unaenda kutawaliwa na mume wako. Atakuwa na kuagiza cha kufanya. Anapokuambia lazima utii, usikilize. Huyu ni mume wako, umemchagua mwenyewe. Biblia inasema mume ni kichwa. Glory, kichwa ni kichwa tu, hata kama hakina akili ni kichwa. Ukagundua nyumbani mwako umempata Samuel, kichwa chake hakina akili, ni kichwa tu, lazima kisikilize. Usidharau, usije ukadharau. Hakiwezi kuwa kiwiliwili jamani. Ni kichwa, lazima Glory uheshimu. Na kwa bahati nzuri mimi na funguo moja tu ya kuwaunganisha, kuhatarisha ufunguo siri. Sasa ukishakosea ukosea, lakini naamini hujakosea, mtii mume wako, msikilize ni mume wako. Glory, mtii. Mimi na nikimuuliza Samuel niambie sauti yako itanidanganya. Alitofautisha kutuumba, hata muonekano wetu tumetofautiana na sauti. Glory, sauti yako ni nyembamba, sema sauti yako. Macho yako ni maangavu. Unapomwangalia Samuel usikunje uso, mimi mume wako, mwangalie kwa tabasamu. Kama unacheka lakini ucheki, kama unasinzia lakini usinzie. Unajua ndugu zangu, pia kina mama hamuelewagi tu, hamuelewagi tu. Mwanaume anachotaka ni sura yako. Anapokutazama unamtabasamulia namna hii, anaona huyu ndio mwenyewe huyu. Umekauka usoni kama unakunja uso. Mwanaume ndio ufundi wa kukunja, yeye ndio ajira yake. Glory, fahamu hilo. Glory, usitabasamu kwa watu wengine, kwa mume wako. Huyo kumtabasamulia unamchekea chekea, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Huyu hapa mume wako. Akikuita itika kama mwanamke. Abe. Abe. Sio be. Kuna namna fulani sasa hivi akina mama wanakatisha, si kukatisha, wamechoka mimi sielewi sana. Lakini unasema be. Be kwa haraka ni mlio wa mbuzi. Be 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 be. Lakini kuitika unapofaa kwa mume wako, itika Nataka uende. Unapoenda, wanaume nataka mfahamu. Kama mwanamke umemwita alikuwa hapendi kuja, ili ujue alikuwa hapendi, anakuja na kishindo. Ki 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 kakasirika. Ukiitwa abe hasemi nenda. Nenda nyata. Ashangaa umeshafika. Ukifika unasema abe mume wangu, unachuchumaa. Abe mume wangu. Sio abe mume wangu, naangalia ubangalie usoni, abe mume wangu. Halafu unakasirika. Alikasirika huyu. Utashangaa anaanza kubadilika sura yake. Umemfanya abadilike kwa kumtazama. Ni wajibu wako. Leo unachukua jukumu la kutunza nyumba yako. Hakikisha unafanya kazi nyumbani kwa wakati. Ale chakula kwa wakati wake huyu. Atakwambia mke wangu, nataka nile chakula saa 2 usiku. Saa fulani. Hakikisha muda huo unampikia chakula. Chague. Hata kama sio lazima tuchague. Katika nyumba, nani awe mchoyo, baba au mama? Au mchoyo nani? Mimi nashangaa baba alipendelea wao uchoyo wao, sijui kwa nini. Kwa nini sio mchoyo mama? Umesikia Glory? Wanasema au mchoyo baba sio wewe. Uwe mkarimu. Hata kama una kitu. Ukarimu hautegemei una vitu. Ukarimu ni moyo wako wa ndani. Wakarimu watu wa namna zote. Kisha nyumba yako ni safi. Usafi uanzie chumbani. Ukitaka kujua kwa nini mtu akifa wanasema mwahi kwenda nyumbani kusafisha. Kwa nini? Kwa nini sio kusafi? Kule chumbani kuna mahali wakina mama wanarukaga vitu kule, unaona. Sasa wanaona siri imebumburuka, wawahi kutoa vile vitu, katoa na pale ndani, muangalie vizuri pale ndani, pale kule. Usafi uanzie chumbani. Unasafisha kutoka sebuleni na kwenda nje. Jukumu lako. Huu ni wajibu wako. Leo kina Mwagama wanasema tumepata binti. Wajali hao. Waheshimu. Mjali mama mkwe wako yule pale. Kule umehama sasa, huyu ndio mama yako. Usimfanyie vibaya. Kama na matatizo yake abaki nayo mwenyewe. Wewe mfanyie mema. Ni wajibu wako. Si uanze kuchangamka. Wewe si ndio mtoto? Tuseme wajibu wa mwanaume.